Walisifu jina lako. Oh, watu wauone, walisifu jina lako. Watu wote Baba, walisifu, walisifu jina lako. Mataifa yote watu wauone mkono wako, walisifu
Asante mfalme wa amani, Mungu uliye kimbilio letu na msaada wetu. Tuna kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako Mungu wetu, maana umetupendelea. Ndio maana kipindi hiki na majira haya tuko salama na tu wazima. Yako mengi ambayo yangeweza kutudhuru, lakini mfalme wa amani, kwa sababu ya upendo ambao ni wa kipekee, umetupa neema ya kuiona siku nyingine. Tunakabidhi vipindi hivi vilivyo mbele yetu pamoja na hafla hii mbele zako na uweponi mwako, maana wanadamu tumepanga kama wanadamu, ila Mungu uishie milele, kuna vile ambavyo umepanga. Wacha Bwana yale ambayo Mungu umekusudia yatendeke siku ya leo, tukayapokee na tuwe tayari kuyafanya, alafu yetu ni baadaye. Tunalika uwepo wako Mungu mahali hapa, tukialika uwepo wa Roho wako Mtakatifu akatuongoza na kutuelekeza ili tuyatende ambayo Bwana umekusudia. Tunawakabidhi watumishi wako wote ambao Mungu umewaandaa kwa ajili ya kutuongoza hadi tamati ya kipindi hiki. Baba, kawatie nguvu, kawaongoze, kawaelekeze na wawezeshe. Asante mfalme wa amani, maana Mungu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu, maana tunasadiki na kuamini kwamba Mungu utaanza na kuenenda pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wana praise, msiondoke. Naomba kupeana hii nafasi kwa heshima kuu kwa mzee wetu wa kanisa hili ili atukaribishe rasmi, na baada ya hapo tutaongozwa na wana praise wimbo wa kuabudu. Tutaomba kwa sababu ya hoja moja. Hiki ni kipindi ambacho huwa ni hatari sana. Mara nyingi ajali hutokea, mara nyingi vifo visivyokuwa vya kawaida na ataki nyingi zinafanyika katika kaunti yetu ya Lamu. Kwa hivyo tutakapoongozwa kwa wimbo wa kuabudu, tutaomba kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya usafiri, ili kila mwana anayehitanishwa na Mungu asiweze kuangamia. Tupige makofi anapokuja mzee atukaribishe rasmi. Tupige makofi. Karibu sana.
Kanisa, Bwana asifiwe sana. Tunasikia kuheshimika sana makanisa mliotoka sehemu mbalimbali na kuja kushiriki pamoja nasi hapa AIC. Tunawakaribisha, jisikieni huru. Jina langu naitwa Mbele, ni mzee wa kanisa mahali hapa. Mchungaji wetu anaitwa Kumala, alienda sehemu za Tana Delta jana kwenda kuzika. Kwa hivyo nawasihi tuweze kusimama sote ili tukaweze kufungua ibada hii kwa maombi. Naomba tutulie tunapoenda kuomba. Naomba walio nje tusimame ili tukaweze kutulia, tusiingie ndani wala kutoka nje. Tafadhali tutulie, tuombeni. Twaja mbele zako Bwana mchana wa leo tukikushukuru na tukikuinua kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili. Ni siku maalum ya vijana ambayo ilipangwa kwa muda mrefu, tukaiombea, na Bwana tumekuona ukiwa mwaminifu Siku ya leo kutukutanisha mahali hapa. Nazidi kukushukuru kwa ajili ya kila kijana uliyemwezesha, hata na wachungaji ambao watakuja, na weka mikononi mwako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako. Naombea njiani mote wanapokuja, Mungu kaweze na kuwalinda na kuwaongoza. Na kushukuru kwa vijana kuwapa mawazo haya ya kuweza kukusanyika na kueneza jina lako Bwana. Hakuna kazi nyingine, lakini kazi uliyoweza kutuitia ni kazi ya Great Commission, tukaweze kuwahubiria watu neno ili wakaweze kukujua wewe. Nguvu za giza, nguvu za majini, nguvu zozote zinazoweza kuinuka kutatiza mahali hapa tunazikataa katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu ukaweze kuonekana katika kila jambo. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu wewe ndiye unayestahili sifa na utukufu. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe. Wanaokuja Bwana, kwa sababu ya muda tunaomba ukaweze kuwapa uharaka ili tukaweze kuwa pamoja nao. Tutakapomaliza tukushukuru na kukuinua. Wacha ukazidi nasi tukapungue. Kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi tumpigie Bwana shangwe tunapoenda. Asante sana. Karibuni sana.
Tusimame tunapoenda kumwabudu Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika ni
Akaweze kutangulia na kutuongoza. Ni kipindi katika ulimwengu wa giza wameandaa kutoa kafara. Ni kipindi katika ulimwengu wa giza wameandaa ajali, ila Mungu aishiye milele ukimwita, hakuna kafara itatoka katika maisha yako. Mwambie Mungu akulinde, ailinde jamii yako, alinde safari unayosafiri pamoja na wapendwa wa Kristo, ailinde kaunti ya Lamu. Haijalishi maadui wetu wamejipanga kiasi gani, haijalishi ibilisi amejiandaa kiasi gani, ila tukimwita mfalme wa amani tunaenda kuona usalama, tunaenda kupata ushindi. Hata wakipeleka majina yetu kwa wachawi na waganga, majina yetu yatakuwa na moto, hayataweza kufanikiwa. Tumwite mfalme wa amani. Tumekataa umwagikaji wa damu usiokuwa na wa kawaida. Mwambie Mungu imetosha. Mwambie Bwana, watu wako wameteswa vya kutosha. Tumekataa kutolewa kafara, tumekataa ajali kwenye kipindi hiki ambacho nitakumalizia mwaka. Mwambie Mungu, wewe tu ndiye kimbilio letu, wewe tu ndiye mwamba wetu, tunakupigilia wewe, tunakutegemea wewe, maana ulituambia ya kwamba wanaokutegemea wewe Bwana ni sawa na mlima Sayuni, hawataweza kutikisika. Hata maadui waamue kutikisha, hatutaweza kutikisika, maana Mungu upande wetu. Tunaomba Bwana, usalama wetu uko mikononi mwako Baba. Kila ajali zote ambazo zimeandaliwa, kila silaha zote ambazo zimeandaliwa ili zikaweze kutumaliza, Mungu uishie milele, ulituambia kwenye neno lako ya kwamba hakuna silaha itakainuka kinyume chetu ifanikiwe. Nasi tunanena mchana wa leo, haijalishi ni silaha za aina gani walizoziandaa kinyume chetu, tunanena jioni ya leo ya kwamba hakuna silaha itakayosimama kinyume na watu wako, kinyume na watoto wako, ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe Baba ndiye msaada wetu na kimbilio letu, hatuwezi pasipo wewe Baba. Asante Bwana. E Mungu uliye kimbilio letu na mkombozi wetu, katika historia ya dunia pamoja na historia ya nchi yetu ya Kenya na taifa zima kwa ujumla, ni kwamba kipindi hiki ambacho tupo cha mwezi wa 11 na 12 huwa kuna mauaji mengi, huwa kuna kafara nyingi zinatolewa, huwa kuna ajali nyingi, maadui nao wanainuka ili kukosesha amani. Tunakuita mfalme wa amani, maana wewe tu ndiye kimbilio letu na mwamba wetu. Hakuna mwingine tunayeweza kumkimbilia na kumtegemea zaidi yako, mfalme wa wafalme. Usalama wetu uko mikononi mwako, Mungu wetu. Tunazikabidhi safari zote ambazo Bwana zitafanyika, watakaotumia vyombo vya aina mbalimbali, iwe ni boti, iwe ni gari na ndege na usafiri wa aina yote ile. Wacha Mungu ukakuwe kiongozi, ukakuwe dereva wetu. Tumekataa ajali zisizokuwa za kawaida katika jina la Yesu Kristo. Aliyeziandaa mkuu wa giza na maajenti wake, tunaenda kinyume na mipango hii na kuisambaratisha na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulituambia umetupatia mamlaka ya kubomoa, nasi tunabomoa, tunaharibu kazi yote ya ibilisi iliyo kinyume nasi katika jina la Yesu Kristo. Wanao wanaoitanishwa nawe, tunakulilia wewe, tunakutegemea wewe, mfalme wa amani. Historia ya dunia haitaweza kuenenda na kulandana na historia yako. Wacha Bwana historia yako ikashangaze historia ya dunia. Wacha Bwana watoto wako walio ndani ya kaunti ya Lamu Wakawe wazima wanaposafiri. Tumekataa attack barabarani katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe tu ndiye mkombozi wetu, ulitukomboa pale msalabani tulipokuwa tumeangamizwa na Ibilisi. Tunaamini ya kwamba Bwana utaendelea kutukomboa na kutulinda. Tunakabidhi Bwana kipindi hiki, tunakabidhi Bwana majira haya ambayo historia sio nzuri, tunakabidhi mbele zako Bwana, tukitegemea na kuamini kwamba Mungu, historia yako Bwana itakuwa njema na salama katika maisha yetu. Kila aliyekuja mahali hapa pamoja na jamii yake, majina yao yote tunayakabidhi mbele zako Jehova, hata yakipelekwa kwa waganga, yakipelekwa kwa majini, yakipelekwa kwa maluminati, ili yakaweze kuwawakilisha na kuwamaliza. Wacha majina haya yakafunikwe na damu yako Yesu Kristo, yakifika sehemu zile, wakiangalia katika runinga zao za kiuchawi na kiuganga, yasiweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani, maana tunaamini Bwana haujawahi tuacha na hautawahi tuacha, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusadiki. Amen. Haleluya. Tunaweza kaa, tuwapigie makofi wana praise wanapoenda kukaa. Kule nyuma kunaonekana kumejaa, ila mbele hakuna watu, viti viko wazi. Tafadhali kwa heshima chukua tu nafasi ya kusonga mbele. Mtoto wa Mungu ni mtiifu, kwa hivyo kwa heshima chukua nafasi ya kusonga mbele. Na nikiendelea kuongea, nataka kuwakaribisha kanisa la AIC. Nikiendelea kuzungumza, nakaribisha kanisa la AIC wajiandae kwa wimbo mmoja. Kwa hivyo napoendelea kuzungumza haya, AIC wajiandae haraka haraka, popote walipo AIC wajiandae kwa wimbo mmoja. Nikiendelea kutoa matangazo, AIC popote mlipo muweze kuchukua hii nafasi. Kadri AIC wanapojiandaa, nataka tutambue uwepo wa makanisa. Kadri AIC wanapojiandaa, tutambue uwepo wa makanisa. Tutaanzia kule upande wa Wiyoni. Kama kuna mshirika ama mwakilishi yeyote wa kanisa la Not I But Christ asimame tu. Mshirika yoyote wa Not I But Christ kama yupo anayewakilisha hilo kanisa asimame. Bado hawajafika.